Nakuru leo hii kwa sababu ya familia ya Brian ambaye alitekwa nyara na watu wa KWS, and what we know so far is that walimchukua wakampiga wakamuumiza, and he is likely they killed him and ashaaga. Familia inaomba kwamba ndio wapate closure, tupatieni mwili ama anything that belongs to Brian, because we know very well Brian is dead. That's for sure, we know he's dead. What you are asking for the government to do is that it's a very simple thing. The people who murdered Brian are known. Wale ambao walishika Brian wakamuingiza katika National Park na wakaenda wakamtorture na wakamuua wanajulikana. Tunaomba haki. Tunasema kwamba tutasimama na familia ya Brian hadi haki ipatikane. Hii mambo ya kutekwa nyara, kudhulumiwa na kuuliwa inafaa iishe, because it's not the government policy to kill. Unajua kwamba kama mtu amefanya makosa na hakuna kitu KWS wamesema kwamba alifanya, but kama Brian alikuwa na makosa angeshikwa apelekwe police station. Hakuwa amefanya makosa. Brian was an innocent man. Hata ukiuliza KWS, what did he do? Nothing.
Nothing.
Walimpiga tu kwa raha zao, wakamuua kwa raha zao. Na tumekuja leo kusema kwamba tunataka haki.
Ya Brian.
Wale wauaji walifanya maneno wanajulikana, na kama hatutapata haki, let the government say to this, kama hatutapata haki tutafunga National Park, tutafunga Nakuru National Park.
Tutafunga.
Mkuja mkono kuja na ndege kuingia kwa hiyo park. Hiyo barabara inapitia ya kwenda kwa park inapitia kwa community.
Tutaifunga.
So as long as they delay justice, we'll shut down Nakuru, shut down that park, because hakuna haja watalii waingie kwa crime scene. Nakuru National Park is a crime scene until the murderers are arrested. And you know very well, even the tourists, watalii ambao wanaingia hiyo national park hawako safe. Because unaweza ingia huko ndani ukuwe abducted na uuliwe. Hii park ifungwe hadi hao wauaji washikwe. Wanajulikana. Ni watu wangapi? Wa sita. Majina zao wanajulikana. Mbona wauaji bado wako kazi? Familia inalia, watoto wa Brian wawili wanauliwa, babako wapi? Baba aliuliwa na KWS na amefichwa huko ndani. Tupatieni mwili tuzike. Hata kama ni mabaki tupatieni tuzike. Hata kama
Hata kama ni nyama, hata kama ni mfupa. Tunataka.
Tukishamzika, wale wauaji washikwe na wafungwe.